Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Mheshimiwa Halima Habib Okash ameitisha mkutano wa hadhara kata ya Kiwangwa wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani. Lengo kuu ni kujitambulisha kwa wananchi wa kata hiyo ili kuweza kushirikiana nao katika kuleta maendeleo.
Nimekuja kujitambulisha na kuomba ushirikiano kwenu, lakini pia nimekuja kuwashukuru. Baada ya kuteuliwa wiki tatu, tukatakiwa kuukimbiza mwenge wetu wa uhuru, lakini tarafa ya Msata mlijitokeza kwa wingi kuukimbiza mwenge wa uhuru, kukesha nao na baadaye kuukabidhi katika halmashauri nyingine. Niwashukuru sana ndugu zangu.
Pia wananchi hao wameweza kufikisha changamoto zao mbalimbali kwa mkuu huyo wa wilaya kupitia diwani wa kata yao Mheshimiwa Malota Kwaga.
Hiyo ya umeme. Lakini pia yale maeneo ambayo yamefika umeme bado ziko nyumba wananchi wanaendelea kujenga, hazijapata umeme. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa huduma kwa wananchi juu ya sekta ya maji. Kwenye maeneo yetu mengi maji yamefika, lakini bado yako maeneo maji hayajafika, na iko mitaro imechimbwa na mabomba yamelazwa. Wiki iliyopita mkandarasi alikuja kwa ajili ya kuunganisha. Ni imani yangu haya ni maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na hivi karibuni vioski vitajengwa na wananchi wataendelea kupata huduma ya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye swala la barabara, TARURA imerekebisha baadhi ya barabara, lakini bado barabara wamezipitia kama hii ya kwenda Wami kiwango Mambohela, ni barabara inatumika na wananchi wetu wengi, lakini hata huku ziko barabara za mitaa ambazo tumeshazisemea kwa ajili ya kuja kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwenye upande wa kilimo. Tumepokea pembejeo ambazo wako wazabuni wanauza kwa wakulima wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwani swala la mbolea lilikuwa ni kilio kikubwa kwa wananchi wetu. Mfuko mmoja ulikuwa unauzwa 130,000, lakini leo Mheshimiwa Rais ameweza kutupunguzia mpaka mwananchi anapata kwa shilingi 70,000. Tumpigieni makofi Mheshimiwa Rais, kwa sababu hiki ni kilio kikubwa. Kama asingeweza kukisikia, ni imani yangu angeacha na wananchi wangeendelea kuumia, lakini yeye anatambua wakulima jasho analolitoa, na ndio maana ametusaidia kupata mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, kwani kwenye kata hii ya Kiwangwa mpaka sasa takribani mifuko 11,000 wananchi wameshaenda kupata na kufika kwenye mashamba yao. Lakini kidogo kwenye hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwamba wakulima sisi wa mananasi eka moja tunaweka mifuko karibia 5 hadi 8, lakini kwa kupitia mgao huu eka moja tunaenda kupata mifuko miwili. Sasa ni kiasi kidogo kwa mkulima kulingana na uhitaji, lakini bado tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada aliyoifanya, lakini tunaomba sana aone namna ya kupokea malalamiko au changamoto hii, atuongezee kwenye eka moja kwa kupitia sisi wakulima wa korosho nani wa mananasi, angalau tuweze kupata mifuko hata 4 au 5 kwenye eka moja kupitia namba ile ya mkulima. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya hiyo ya Bagamoyo ameweza kutatua baadhi ya changamoto zao hapo hapo kwa kusema kuwa
Ninasimama kifua mbele kwa sababu serikali yenu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa kwa 98%. Tuliahidi madarasa, tumeleta madarasa ya Uviko, tumeleta madarasa ya Samia, tumeleta madarasa ya Busti. Yote hayo ni kasi kubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mlikuwa na changamoto ya zahanati, fedha zimeletwa milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji, na wiki ijayo tunaleta milioni 100 Kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Dr. Samia Suluhu Hassan, oye! Nimefahamishwa bweni lenu linakamilika wiki ijayo na tayari tumeshanunua vitanda vya kutosha. Watoto wetu sasa watasoma wakiwa na amani. Nimeenda kukagua madarasa takriban 5 ambayo fedha zimeletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya watoto wetu. Nani kama Samia? Hakuna. Nani kama Samia? Kuhusu masuala ya kituo cha afya, na muelekeza mkurugenzi mtendaji ulete fedha tuanze ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata hii. Wiki ijayo mtaingiziwa milioni 100 muanze ujenzi wa kituo cha afya.
Asante sana.
Kutoka hapa kata ya Kiwangwa, mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, ni mimi Fatma Sharifu wa MustLead TV.